Wazazi wa wanafunzi wa kidato cha nne mwaka 2023 halmashauri ya wilaya Mafia wamemwomba naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia QS Omar Kipanga kuwaangalia kwa jicho la huruma kutokana na michango wanayochangishwa kwa lengo la kuwaweka watoto wao kambi. Wakiwa katika mkutano wa hadhara, wameeleza wanatakiwa kuchangia 200,000 kwa kila mzazi kwa lengo la watoto wao kukaa kambi ya miezi 3, huku baadhi yao wakidai kutokuwa na uwezo wa fedha hiyo.
Swala la elimu bado sisi watu wa masikini sisi linatubana kuhusu kambi. Kambi tunalipa 60,000 kwa mwezi. Sasa na sisi wengine masikini, ulaji wetu tunakula ndizi. Sasa huo mheshimiwa, tunaomba kwamba hii kambi ipunguzwe au ivunjwe. La pili, hao baadhi ya walimu sisi tunawalipa posho, alafu na kambi inakuwepo kwa vipi? Maneno yangu hayo.
Mwisho ndugu mbunge, nimekuwa nalo hili la mabweni kama alivyozungumza wenzangu. Mimi nasema kambi kwa kusema kweli zinaua wananchi. Zinaua wananchi kwa wale hali ya chini, kwa kusema tunaumia. Leo mtoto anasoma darasa la kwanza mpaka la saba hajui, au anasoma form 4, form 1 mpaka form 4 hajui. Basi baada ya mwezi mmoja anaambiwa huyu akakae kambi bweni. Kweli mwezi mmoja huyu mtoto hajui, atajua? Wazee wanachukuliwa 300,000 400,000 wanaenda kwa kambi, mpaka wengine kusema kweli tunashishiwa amani mafungaji. Maana mwingine unaenda kule inawekwa kikao cha wazee, ndugu mbunge, mwingine hawezi kusema, lakini kuna wengine katika 125 anasema sisi wenyewe tumekubali kwenda kuweka kambi, 75 hana uwezo, lakini kwa kuwa weshasema wale hajui kusema, basi wote wanachukuliwa. Sasa mbunge nakuuliza, hizi kambi au hii ndio nasema kambi hii sheria katika serikali au ni utaratibu watu? Kama utaratibu watu tusiminywe sana, mtu anaokuwa nacho apeleke, asiokuwa nacho basi tukae tusitishwe. Asante ndugu mbunge.
Naingia katika swala lako mwenyewe, kuko ndani ya wizara yako. Hakuna shule sasa tukifika hatua kama hizi, wazazi wote changamoto. Nini kinachokuwepo? Kambi. Sasa je, wizara, hebu tutizameni wakati wa mwisho wa msimu hapa, tufanye kitu gani kwa kuwapunguzia wazazi? Wazazi tupo aina kama vidole vilivyopangwa. Kuna mwingine hana uwezo, lakini unafika katika shule, mnafika washitaki, unawashitakije na kitu hana, lakini watu wake wako vizuri. Lakini watoto wa chini ndio wanaokwenda juu, lakini fursa zao zimewabana kwa mapato. Na kukabidhi ili lifanyie kazi kama wizara. Nini tufanye? Kama kutuongezea walimu, hizi kambi ziwe zinafuti raha kambi. Nazielewa, sio kwamba nazipinga mheshimiwa, naelewa taratibu zake na mifumo yake na raha zake, lakini hebu tuangalie chini huku. Ombi langu na kuachia hilo.
Akijibu hoja hiyo, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia QS Omar Kipanga amewataka wazazi hao ambaye hana uwezo wa kuchangia kiwango hicho kilichowekwa ni lazima atoe taarifa ofisi husika na sikumwacha mwanafunzi nyumbani kwa kukosa mchango, huku akiwaambia watambue ya kuwa hakuna urithi bora kwa watoto wao kama elimu.
Uchache wa wataalamu wetu kwenye eneo la elimu, na uchache umekuja, nadhani mnakumbuka mwaka 2016 wakati serikali ya awamu ya tano ilipokuwa inaingia madarakani, ilipotangaza fursa ya elimu bila malipo, elimu bure. Na kutokana na tamko na sera ile au sera hii tunayoendelea nayo imepelekea idadi ya wanafunzi shuleni kuwa ni kubwa sana. Tafsiri yake ilitupa kwa haraka haraka zile ada, ile michango ambayo serikali ilikuwa imeweka zamani ilikuwa inawazuia vijana wengi sana kupata elimu kwa sababu ya wazazi wengi walikuwa zile fedha za kulipa michango na ada mbalimbali zilikuwa kwa upande wao ilikuwa ni kikwazo, ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi Niwape tu takwimu za haraka haraka. Wa darasa la kwanza wanaoandikishwa mwaka hadi mwaka kutoka mwaka 2016 ambapo tulikuwa tunaandikisha wa wastani wa wanafunzi 900,000, 800,000, 900,000, imeweza kupanda kutoka 800,000, 900,000 mpaka 2,100,000 na kitu kwa mwaka 22 23. Milioni kutoka 900,000. Kwa hiyo mnaweza mkaona ongezeko hilo la wanafunzi. Lakini mnafahamu na mnatambua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani mwaka 2021 mwezi wa 4, kwa mara ya kwanza wakati anahutubia bunge tarehe 22 mwezi wa 4 2021, akaongeza tena wigo pale, kwa sababu zamani ilikuwa ni kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba na kutoka form 1 mpaka form 4. Yeye akasema hapana, twende mpaka kidato cha tano na kidato cha sita kuwe hakuna ada kabisa. Wazee wangu, ndugu zangu, idadi ya wanafunzi kwenye shule zetu ni kubwa. Idadi ya walimu bado haijaweza kuwiana na ile idadi ya wanafunzi. Kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi cha fedha, mwaka wa fedha uliopita, ameweza kutoa kibali cha watumishi zaidi ya 22,000, na sehemu kubwa ilikuwa ni walimu tena wa masomo ya sayansi pamoja na hesabu. Lakini bado upungufu ule hatujaweza kukava kwa 100%, ambapo na hapa Mafia napo inatuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo shule zetu hasa hasa za sekondari zina changamoto kubwa sana za walimu na haswa haswa wa masomo haya ya science. Nikizungumza science na maana nazungumza hesabu, nitazungumza physics, nitazungumza chemistry, nitazungumza biology, nitazungumza pamoja na physics. Masomo haya walimu wake wamekuwa ni wachache sana. Sasa wataalamu wetu wa mkurugenzi kupitia ofisi ya mkurugenzi, kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, walikaa wakafanya tathmini ya athari hii ya uchache wa watumishi. Na baada ya kuona kwamba athari ni kubwa, lakini watoto ni lazima wasome, na wakishasoma baada ya miaka 4 hiyo ni lazima wafanye mitihani, lakini wanapofika form 2 vile vile lazima wafanye mtihani ule wa upimaji wa form 2, lakini wakifika form 4 ni lazima wafanye mtihani wa kumaliza kidato cha 4. Tunafanyaje ikiwa watoto wetu hawajapata umahiri, hawajafundishwa vizuri katika kipindi fulani? Walimu wetu tuliokuwa nao hao wachache wanajitahidi sana, wazee wangu, na niwaambie na niwathibitishie kabisa, kiwango chetu cha elimu na ufaulu hapa Mafia kimepanda kweli kweli. Ni kwa mara ya kwanza shule yetu ile ya Kitomondo, shule yetu ya Kitomondo kwa mwaka huu, yani matokeo yaliyotoka juzi yale ya kidato cha 6, kwa mara ya kwanza hatuna division 3, hatuna division 4, hatuna division 0, sivyo? Kwa mara ya kwanza tuna division 1 na tuna division 2. Tafsiri yake wale vijana waliomaliza Kitomondo pale safari hii, yani wale wote wote kama walivyo wako karibu 40 na ngapi, sio? Tumeelewana? Wale wote wanaoenda zao chuo kikuu au kwenye vyuo vingine vya kati. Kazi kubwa waliofanya walimu wetu kuwafanya watoto wetu waweze kufanya vizuri kwenye mitihani yao. Na hii ndio dhamira na nia ya wataalamu wetu pamoja na walimu wetu, vijana wetu kufanya vizuri. Wakaja na wazo hili, kwa kuwa walimu wetu wachache na hawatoshelezi masomo yote katika shule zote, inapofika kipindi cha kufanya mitihani, wanapokaribia mitihani, vijana wetu tuwakusanye pamoja. Katika kuwakusanya pamoja tutapata mambo makubwa mawili. La kwanza, watakapokuwa pamoja watasoma kwa pamoja kwa kushirikiana, lakini vile vile watapata muda mrefu wa kufanya maandalizi yao wakiwa pamoja, tofauti na watoto watakapokuwa wanakwenda na kurudi nyumbani. Akirudi nyumbani yuko form 4 huyo, hakuna kuni, katafute kuni. Maji hakuna, kachote maji. Tumemaliza kula, kaoshe vyombo.
Uwanja si unaona mchafu, umeelewa? Fyagia. Sasa huo muda wote wa kufanya hizo shughuli kule shule mambo hayo hakuna. Atapata, wazungu wanasema ample time, muda mrefu wa kuweza kujisomea na kuweza kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao. Kwa la kwanza lilikuwa ni hilo la kuwapa fursa, wasaa na wakati vijana wetu kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao. Lakini eneo la pili wakasema kwa vile walimu wetu ni wachache, hasa hasa kwenye baadhi ya masomo, inawezekana baadhi ya mada, baadhi ya topic hazikufundishwa vizuri. Hawa watakapokaa pamoja tutapata urahisi wa wale walimu wachache ambao tunao kuwapeleka kwenye eneo hilo na kuweza kwenda kuangalia watoto wetu wana changamoto kwenye eneo gani. Ikiwa ni hesabu, basi watafundishwa wote kwa pamoja. Jamani, topic hii au mada hii mlikuwa hamkuielewa vizuri. Tutapata muda wa kuwapitisha hawa watoto wote kwa kutumia rasilimali ndogo au walimu hao wachache tuliokuwa nao, lakini wote wakiwa pamoja. Ndio ilikuwa dhamira, wazee wangu. Na mimi niwaambie ndugu zangu, hatuna urithi bora. Hatuna urithi bora wa kuwaachia vijana wetu zaidi ya elimu. Kama kuna kitu mbadala ambacho ni bora kabisa tutawarithisha vijana wetu kisichokuwa elimu, tukitaje hapa. Minazi, migomba, hatukubaliane uchawi. Hey, labda hicho kitakuwa bora, lakini huo uchawi, umenielewa? Kwa mujibu wa maandishi ya vitabu vyote, sawa? Hauwezi kujua uchawi bila kusoma. Haiwezekani ukaamka tu asubuhi ukawa mchawi. Inawezekana? Haiwezekani. Ni lazima huo uchawi ufundishwe, kama ukitaka kuloga bwana, unaanzia saa 6 usiku. Umenielewa? Unaanza kwanza kufundishwa, sio? Uamke na sharti lake utoke nje bila kuvaa nguo, tena unatoka kinyume nyume. Si ndio inabidi watu wakufundishe? Umenielewa? Ndio darasa hilo. Sika tunaelewana vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo hatuna urithi bora wa kuachia vijana wetu zaidi ya elimu. Na hapa wazee wangu, nyinyi asilimia kubwa hapa ni watu wa dini ya Kiislamu. Naongopa? Naongopa? Aya ya kwanza kabisa kushuka, aya ya kwanza kushuka inasemaje? Ikra, sio? Ikra ni nini? Aya. Sisi neno la kwanza kabisa katika dini yetu, mnaelewa, au dini yenu linasema nini? Soma. Aya, usome nini? Iliandikwa pale bwana, soma uchawi. Tukubaliane. Iliandikwa soma bwana kupanda migomba. Sawa? Kwa mujibu wa kipande hiki kidogo hiki, umeelewa, cha Ikra, sisi ni faradhi kusoma kila kitu. Hata hilo alilosema huyu bwana, hata uchawi ukikuta sehemu unafundishwa, wewe soma. Huenda ikawa haramu kuutumia tu, lakini kwa elimu ile wala haina mushkeli, kwa sababu sisi kutafuta elimu ni faradhi, sawa, kwa kila mtoto wa Kiislamu. Au unaogopa? Ni faradhi kabisa. Na faradhi zile ziko mbili, faradhi al-aini na faradhi al-kifaya, sio? Hii kusoma ni faradhi al-aini, yaani unataka ufanye wewe mwenyewe. Maana hawezi akasoma babangu mimi ngawa nimesoma mimi, inawezekana? Tofauti na kuzika. Kuzika ni faradhi, lakini akifanya mmoja basi inahesabika wote mmefanya nini? Mmefanya, au madhambi hakuna kwa wote. Wamezika watu watatu. Ndio kwa maana mule kaburini wanaingia watu wangapi? Si watano. Lakini pale sisi tumekwenda wote. Na tukitoka pale wote tunasema tumezika bwana. Wewe umeingia kaburini. Sio kanaeleweka vizuri eh? Ehe, kwa hiyo ndugu zanguni, hakuna kitu bora nasema cha kuachia vijana wetu kuliko elimu. Na kwa mujibu wa aya na maandiko ya vitabu vyote, unaona ni muhimu sana tukahakikisha kwamba tunasoma. Kwa hiyo kaka Salum, tunajua ziko changamoto za ulipaji, kwa maana gharama hizi ni kubwa. Nafahamika vizuri eh? Gharama hizi ni kubwa kama ulivyosema, na wengine hawana uwezo wa kubeba gharama hizi. Tunaomba mridhie wazee wangu, watoto wetu, jambo la kwanza kabisa ni kuwapeleka shule.
Tuwapeleke shule wale wa kidato cha nne, kama kuna eneo wamepangiwa kwa ajili ya kwenda kushirikiana na wenzao kusoma, tuwapeleke. Haya mambo mengine yanajadilika. Umeshindwa, kaeni hapa kwenye kijiji, jamani, tuna watoto wangapi? Tuna watoto watano. Tuna uwezo wa kutoa shilingi ngapi? Tuna uwezo wa kutoa elfu thelathini thelathini au arobaini arobaini au hamsini hamsini. Toeni iko kilichopo. Tunafahamiana? Pelekeni taarifa kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, sisi wazee watano au watoto saba wale wakungwi, umenielewa, wazee wao wana uwezo wa kulipa elfu thelathini thelathini au arobaini arobaini. Tumejichanga changa, tulichokuwa nacho ni hiki, tumekwamia hapa. Mtakaa, mtajadiliana, mtaangalia namna bora ya nini ya kufanya. Si umesema una ndizi? Lete ndizi zako. Watoto hao tutachemsha asubuhi, watafanya nini? Watanyoa chai au uji. Si ni chakula? Sababu ni hela kwa ajili ya chakula tu. Bwana, sisi kule tuna karanga, tumelima karanga, lete karanga zako nusu gunia. Umenielewa? Tutakwenda kuzisaga hizo badala ya kununua mafuta ya kula. Sawa? Hizi karanga zitatumiwa kwa nini? Kuungia maharage. Sitakuwa tayari umeshatoa. Kwa hiyo haya mengine wazee wangu yanajadilika. Lakini priority, kipaumbele cha kwanza kwa watoto wetu kwenda nini? Kwenda shule. Wazee wangu tulitukanika sisi Mafia kwamba hatujasoma. Naogopa. Tulitukanika sana kwamba Mafia bwana hawajasoma, hawataki kusoma. Lakini ni kweli. Tulitukanika sisi hatuna akili. Mimi niwaambie.
Mimi Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.